Sifiwe. Tunaendelea na mafundisho yetu kuhusu ubatizo upi ulio wa kweli kati ya ubatizo wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na ubatizo katika jina la Yesu Kristo, ni upi ulio wa kweli? Na hii ni sehemu ya saba. Nimeletewa neno hili na mtumishi Mambe Ruhembuza, mtume wa Yesu Kristo, atangaza habari njema ya Yesu Kristo kwa watu wote. Hapa tutaenda kuona ubatizo sahihi katika maandiko matakatifu, yaani Biblia. Tuone ubatizo sasa uliofanyika katika Biblia. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba mumejengwa kwa misingi ya mitume na manabii, Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Jiwe kuu la kutuongoza Yesu Kristo ndiye kiongozi wetu. Waefeso 2 mstari wa 20 inasema hivyo. Tusome sasa maandiko. Ubatizo wa kwanza, na hapo ndipo kanisa imeanzia. Kama sisi tunajiita kanisa, ni lazima tubatize katika jina la Yesu Kristo. Lakini kama wewe hauko kanisa, utaenda kubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini kama uko kanisa, wewe kama ni kanisa, ni lazima ubatize katika jina la Yesu Kristo au ubatizwe katika jina la Yesu Kristo. Ukienda kinyume na hiyo, ina maana wewe sio kanisa. Tusome Matendo ya Mitume 2:37 nasema hivi: walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hapa Wayahudi wote walikuwa kule Yerusalemu, wale ambao walikuwa tayari wakisha kubatizwa. Kulikuwa na waongofu ambao Biblia inasema ya kwamba waongofu wapya ambao nao vile vile walikuwa pale, yaani waamini wapya. Sasa Petro na wanafunzi wengine wakalihubiri neno la Yesu Kristo, wakitangaza kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana. Sasa yeye ndiye Mungu. Wakati waliposikia wakasikia kwamba wakachomwa mioyo yao, na walipochomwa mioyo yao wakauliza Petro, tufanye namna gani sasa? Kwa sababu walisikia maneno ya Mungu ya kwamba wao, kwa sababu wao ndio walimuua, wao ndio walimsulubisha, wakaona ya kwamba wao hawatapata neema, hawataingia mbinguni. Ndipo kamuuliza Petro, tufanye namna gani? Petro alimwambia kwamba tubuni, tubuni nyote, kisha kutubu mubatizwe katika jina la Yesu Kristo, ndipo dhambi zenu zitaondoka. Kumbe watu wanapobatizwa katika jina la Yesu Kristo, dhambi zao zinaondoka, dhambi zinaondoka. Yeyote aliyebatizwa katika jina la Yesu Kristo, dhambi zake zinaondoka. Ina maana wewe ambao hujabatizwa katika jina la Yesu Kristo, dhambi zako ziko pale pale, dhambi zako ziko pale pale, hazitoki. Lakini wale wote wanaobatizwa katika jina la Yesu Kristo, dhambi zao zimeondoka. Ukisoma tena Mathayo Injili 1 mstari wa 21 inasema hivi: naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Hapo sasa Kristo yeye ndiye ataokoa watu na dhambi zao. Maandiko yanataja waziwazi, maandiko yanasema wazi ya kwamba Kristo ndiye ataondoa dhambi.
Na wale wote ambao watabatizwa katika jina la Kristo, hao wote watapokea kipawa cha Roho Mtakatifu na dhambi zao zitaondoka, na dhambi zao zitaondoka. Kumbe ni vizuri kila mmoja wetu kubatizwa katika jina la Kristo. Twende sehemu ya pili. Watu wa Samaria wote wanabatizwa katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume 8. Tunasoma Matendo ya Mitume 8 mstari wa 12. Matendo ya Mitume 8:12 nasema nini? Nasema hivi: lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo. Alikuwa akihubiri kuhusu ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo. Wakabatizwa wanaume na wanawake. Naye na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Sasa hawa watu wa Samaria wote nao wanabatizwa katika jina la Yesu Kristo. Watu waliposikia kwamba wamitume wako wanatangaza habari za Yesu Kristo, wote wakabatizwa katika jina la Yesu Kristo. Watu wa pili hao. Twende watu watatu. Watu watatu, tunaingia katika watu watatu. Mataifa nao wanabatizwa katika jina la Yesu Kristo. Yaani Kornelio na nyumba yake na jamaa yake nao wanabatizwa. Tunasoma Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 48. 10:48 nasema hivi: akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, ndipo akamusihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Wote wakabatizwa, mataifa wanabatizwa, mataifa wanabatizwa katika jina la Yesu Kristo. Ndipo wakamruhusu mtumishi wa Mungu akae wakae nao pamoja, asiondoke, kwa sababu upendo wa Yesu Kristo unajaa ndani mwao. Kornelio na nyumba yake yote wabatizwa katika jina la Yesu Kristo. Twende waine, ubatizo wa watu wanafunzi wa Yohana. Wale wanafunzi wa Yohana ambao walikuwa tayari wamekwisha kubatizwa. Wanafunzi wa Yohana walikuwa tayari wamekwisha kubatizwa, wote wabatizwa katika jina la Yesu, kwa sababu ubatizo wao ulikuwa ni ubatizo wa toba, lakini wote wanabatizwa tena katika jina la Yesu Kristo. Wanabatizwa katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 19, Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza, mstari wa kwanza hadi mstari wa 5 inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana wanafunzi kaza wa kaza huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu? Mlipokea Roho Mtakatifu? Wanafunzi wa Yesu wakamjibu Paulo, wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akawasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye Atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Amen. Ubatizo wangapi? Watu wanne. Twende ubatizo wa tano. Ubatizo wa tano tunasoma Matendo ya Mitume 8:35 hadi 38. 8:35 nasema hivi. 8:35 nasema hivi: Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akasema, naamini na ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Amen. Ubarikiwe sana ndugu msikilizaji kwa kusikia mafundisho, ikubariki na ikuinue na ikuweke sehemu kutoka kwenye level ya chini kuingiza kwenye level ya juu, ili siku Yesu Kristo atakapokuja ujue kumlaki hewani. Kinakutakia kubali kubatizwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana na bariki neno hili.